Hapa cha kufanya kwa sababu imeshatokea hakuna namna. Umeelewa? Na kwa sababu limeshatokea ile, hebu jaribu kwenda kuzungumza naye kwa umakini mkubwa. Hakikisha anaingia na anarudi katika hali yake ya kawaida. Umeelewa?
Ngoja basi niende. Kama kuna kitakachoendelea basi nitakujulisha.
Talimbo. Wewe Talimbo.
Lakini
Kimya wewe Changodoa. Sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Nenda kwa yule ambaye unaamini ni sahihi kwako na sio mimi. Shambani wewe. Chukua jinga wako.
Sikiliza wewe dogo. Punguza dharau. Mimi ni kaka yako, sawa? Unamwona mkiwa jisali yako alikuwa nayo? Eh? Muda mwingine kikwambia mimi kitu, inabidi utii ninachokwambia, sawa? Hebu chukua begi ingiza ndani. Sofia, hebu ingia ndani.
Lakini siwezi kuvumilia kwa ujinga kama huu aliofanya.
Sikiliza, nishakuambia kuishi na wanawake kama hawa kuna shida kubwa sana. Utabadilisha wanawake kila siku, hauwezi kukaa na mwanamke aliyokuwa sahihi. Wewe nifuate.
Yaani siamini kama ndio unaweza kufanya mambo kama haya. Hivi umri wako wewe ni wa kugonganisha wanaume kiasi hicho?
Wewe na hebu mengine yakupitege kidogo basi. Mbona yako mengi tu? Ushawahi kusikia kuna mtu anakuzungumzia? Umetembea karibu na madereva wote hapa mtaani. Ushawahi kusikia kuna mtu anakusumbua? Hebu achana na mimi basi.
Umri wangu mimi unahitaji kila saizi, kwa sababu unajua kila aina ya jando. Tuyaache haya. Mabwanga kanituma kwako, kaniambia usivunje ndoa yako wewe mwenyewe. Yeye bado anatafuta. Ulota, huyo bosi wenu mfupi nimemkuta.
Hapana, yule. Punguza dharau. Yule hapa ndo bosi.
Usituambukize kiburi chako tukashindwa kupata ugali hapo.
Hivi kama bosi anafanya ujinga kwa vijana wake wenyewe, anaweza kuwa bosi au mjinga mmoja tu. Alichofanya kwa ndugu yenu Talimbo ni ujinga au anapandikizaje mbegu alafu anaruhusu mtu mwingine ailee?
Hivi umemwelewa alichokiongea yule? Ndio maana hapa kazini naona mapicha picha tu.
Yaani mabosi wa siku hizi ukiona nakutuma mbali, tena safari za mbali, jua huku nyuma mkeo analiwa. Tena analiwa haswa.
Najua hakuna kitu kinaumiza kama kumtamkia mtu bye bye. Na ni mtu ambaye tayari ulijenga naye maisha, tayari ulikuwa katika mlolongo mzuri wa kusonga naye mbele mpaka mwisho wa uzee wako. Lakini leo mimi nimeenda kumharibia Talimbo, mtu ambayo alishapanga naye mlolongo mzuri wa kufika naye uzeeni. Mimi nimeenda kuharibu mfumo mzima, na hii yote kutokana na tamaa zangu tu za kimwili. Kwani alikuja leo hapa?
Bado hajaja.
Sawa, na hili gete.
Ili geti tunalimalizia tu alafu baadaye mwenyewe anakuja.
Mabwanga, siku zote ngamia haelemei na nundu yake. Hilo lako.
Wewe. Huyu akimaliza jioni hela yake mpe, asionekane kazini. Unaenda kula jejo jejo. Kosa kumsingizia. Mimi nimewekeza mimba kwa huyu. Alichotakiwa kukifanya ni kuhakikisha ile mimba anailea kimya kimya. Hakuna mtu yeyote ambaye angefahamu kama ile mimba sio ya kwake. Mimi ni mtiaji, huyu mleaji. Tatizo liko wapi hapo? Tena uzuri zaidi, mimi huyu ni bosi wake. Kwa hiyo ilitakiwa kufanya kwamba ninachohudumia na muhudumia na yeye.
Ndugu yangu, hizo unazoleta ni dharau kubwa sana.
Hakuna kosa.
Kosa naona hamna hapo.
Hivyo unajisikia unachokiongea lakini wewe. Kwa hiyo na mimi fala, si ndio eh?
Hebu tulia, tulia hapo.
Unachukua mimi fala, si ndio?
Sikiliza wewe. Wewe mimi nimekuajiri. Na maana ya kukuajiri maana yake ninaweza nikakutumia wewe pamoja na mke wako. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, wewe nimehakikisha mdogo wako aitwe baba mwaka huu wewe. Na kwa pia huyu ataitwa baba mwaka huu kwa nguvu zangu mimi. Yes, hawezi kutia. Mimi nimetia. Sasa kama ana nguvu ya kunipiga, anipige aliyakuwa mimi nimempiga mkewe. Na nimempiga vizuri sana kitandani kuliko yeye anataka kunipiga ngumi. Wewe ni binadamu wa aina gani unaokosa shukrani kwa mtu ambaye amekufadhili akakufunika joo la ubaba? Tena hakuna mtu yoyote ambaye anajua kama ile mimba ni yangu. Sawa? Ila nyinyi kutokana na akili zenu ndogo mtaenda kuvumisha. Hili jambo lilikuwa ni dogo. Narudia tena, lilikuwa jambo zuri mimi kutia, nyinyi kulea. Kosa langu nini? Ni wapuze. Kama kipumbavu.
Unaona zao kama hivi.
Mdogo wangu sikiliza. Watu kama hao tutawarekebisha. Tuondoke. Tuondoke mdogo wangu.
Ni kwangu. Chupu chupu leo waniue. Unajua mjumbe, mimi imani yangu inaniambia kwamba unatakiwa kuishi vizuri sana leo. Kwa sababu hata kama kuna ubaya kesho yake, basi jitahidi kutengeneza mazingira ya leo yako.
Mzunguko ukiwa mkubwa, tutachelewa kuelewana. Bwana Mabwanga, kwani shida ni nini?
Umenena vyema. Mimi nimewekeza mbegu kwenye shamba la mtu pasipo idhini yake.
Sasa wewe ndio mkosaji na kushtaki unashtaki wewe. Huoni kuwa ni shida hiyo?
Samani, kwani nyinyi serikali hakuna kipengele chochote ambacho kinamruhusu mtuhumiwa kuja kuwahi yeye kushtaki kabla ya yeye mhusika?
Ipo.
Haya, mfungulie mashtaka. Mimi nikitaka kuuawa na mbegu nimeatika kwenye shamba lake. Fungua mashtaka haraka. Ingia ndani, chukua makabrasha, andika.